Ningependa niweze kuwasalimu wote katika jina la Yesu. Leo ni siku ya Pasaka. Wote ambao wanatusikiza mkiwa nyumbani, mkiwa mahala pa kazi, mkiwa kwenye safari, wale ambao wako hata nchi za mbali, ningependa nichukue fursa hii niwakaribishe katika ibada yetu. Ibada yetu ya leo ni ibada spesheli kwa sababu ni ibada ya Pasaka. Na tuombe na ili tuweze kuanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa siku hii ya Pasaka, siku ambao umetuandalia. Tunapolisoma neno lako na kuliweza kulitafakari, tunaomba ya kwamba Mwenyezi Mungu utuongoze. Wale ambao wamefungulia redio zao ama television ama mitandao ambao wako nayo, na waombea ya kwamba wakaweza kulipata na kulishika neno, na ili tukaweza jengana. Uwe pamoja nasi na utusaidie kulishika neno lako, na ni katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu tumeomba, amen. Ningependa niweze kuwakaribisha katika neno la Bwana ambalo tutalipata kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 aya ya 12 hadi aya ya 20, na nitasoma. Neno la Mungu linasema hivi katika Wakorintho wa kwanza 15 12 hadi 20. Sasa maadamu inahubiriwa kwamba Kristo amefufuliwa kutoka kwa wafu, baadhi yenu wanaweza kusema kwamba hakuna ufufuo wa wafu. Kama hakuna ufufuo wa wafu, basi naye Kristo hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, basi mahubiri yetu hayana maana na imani yetu haina maana. Zaidi ya hayo, sisi tungekuwa mashahidi wa uongo mbele ya Mungu, maana tulisema kwamba Mungu alimfufua Kristo kutoka wafu, na kumbe yeye hakumfufua. Kama ni kweli kwamba wafu hawafufuliwi, maana ikiwa ni kweli kwamba wafu hawafufuki, basi naye Kristo hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuliwa, basi imani yetu ni ya bure, mngali bado katika dhambi zenu. Zaidi ya hayo, wale wote waliokufa wakiwa wameungamana na Kristo wamepotea kabisa. Kama matumaini yetu katika Kristo yanahusu tu maisha haya ya sasa, basi sisi watu wa kusitiriwa zaidi kuliko wengine wote duniani. Mstari wa mwisho, lakini ukweli ni kwamba Kristo amefufuliwa kutoka wafu, wa kwanza wa wale waliolala katika kifo. Leo ni siku ya Pasaka, ni siku tunasherekea kufufuka kwa Kristo. Jina kufufuka kwa kimombo ndio tunaita resurrection. Imetoka katika jina la Kigiriki ambao inasema anastasis. Anastasis ni majina mawili. Stasis ni kuonyesha ni kusimama, na ana ni kusimama kutoka kifoni. Kwa hivyo ni majina mawili, stasis, stand up. Leo ningependa kusema tunasherekea kwa sababu Kristo amefufuka. He has stood up from the dead, out of the tomb, out of the corpses. Yeye amesimama. Leo ningependa niseme faida 7 ambazo tuko nazo na tumesoma kwenye kifungu hicho ya kutuonyesha Yesu alifufuka. Jambo la kwanza, katika mstari wa 17 tunaona kufufuka kwake Yesu Kristo, tuliweza kupata msamaha wa dhambi. Our sins were forgiven. Kwa hivyo hiyo ni faida moja kubwa sisi wa Kristo tunayo kwa sababu Kristo amefufuka. Jambo la pili, twaona ya kwamba imani yetu imeimarika. Our faith is well founded. Imani yetu imesimama vema. Katika mstari wa 14 tunaona ya kwamba imani yetu si ya bure. Imani yetu katika Kristo ni imani ambayo ni ya kweli na imeimarika. Kwa hivyo tuna furaha kwa sababu ya imani tunayo katika Kristo. Jambo la tatu ambalo limefanyika, mitume waliohubiri mbele yetu walihubiri ukweli, na sisi nasi tumewafuata. So our predecessors, those disciples, they preached the truth. Na kwa hivyo tutaendelea na kuhubiri ya imani hiyo ambao mitume walihubiri na wakahubiri yaliyo ya kweli. Jambo la nne, tunaona ya kwamba maisha yetu ya kama Wakristo ni maisha ya kuweza kuigwa na watu wengine. Katika mstari wa 19 tunaona maisha yetu katika Kristo ni maisha ya kuigwa na watu wengine. Na kwa hivyo tunapofuata Kristo ni vizuri wengine wakatuangalia wakaona jinsi tunaishi na wakaweza kuiga maisha yetu. Jambo la tano, hili ni la kutuonyesha ya kwamba waliotutangulia hawakupotea. Our former saints, they are alive in Christ. Na jambo hili ni la kutujulisha ya kwamba hata sisi wakati ambapo tutalala mauti tutafufuka kama Kristo alivyoshinda kifo. Kwa hivyo hata wale waliotutangulia hata sasa wangali wako hai, na sisi tutakuwa hai na tutazidi kuwa hai katika Kristo. Jambo la sita, kufufuka kwake Yesu Kristo umemfanya Yesu ijulikane ya kwamba yeye ni Mungu. Miaka mingi kumekuwa na mijadala, watu wakiuliza kama Yesu ni Mungu. Na jambo hili latuonyesha ya kwamba Yesu ni Mungu, kwa sababu yeye aliweza sema na amesema hata katika Yohana mlango wa 10 mpaka 25 ya kwamba yeye ndiye ufufuo. Na kwa hivyo Yesu, hivi ni dhihirisho kabisa ya kwamba Yesu aliweza kufufuka na yeye ni Mungu. Katika Warumi 1 na mstari wa 4, hii inatuonyesha ya kwamba Yesu ni Mungu. Jambo la saba ambalo tunaweza kujivunia ni kwamba tumaini letu ni la kweli na ni la kudumu. So our hope in Christ is steadfast and it is strong. Imani yetu, tumaini letu katika Kristo ni la kweli, na furaha ambayo tuko nalo ni kwamba tumaini letu katika Kristo ni la kweli. Kwa hivyo, Wakristo wenzangu, leo ni siku ya Pasaka na tuko na faida nyingi. Tuko na faida hizo zote, tumetaja faida saba. Faida ya kwanza, Yesu aliweza fufuka ili tuweze kupata msamaha wa dhambi. Jambo la pili, imani yetu imeimarika. Kuhubiri kwetu si kwa bure, kwa sababu Yesu Kristo yeye aliweza fufuka. Jambo la tatu, tumesema ya kwamba waliotutangulia, wale mitume walihubiri yaliyo ya kweli, na imekuja kutimia ya kwamba Yesu atafufuka na atashinda kifo. Jambo la nne, tumeona ya kwamba maisha yetu ni maisha ya kuweza kuigwa na watu wengine. Wengine wakitazama jinsi tunavyoishi, wanaiga mfano wetu na wangependa kuishi maisha ambao ni maisha ya Ukristo. Jambo la tano, tumeona ya kwamba waliotutangulia wangali wako hai na wangali wako hai, na hii ni thibitisho kabisa ya kwamba hata sisi tutakuwa hai na tutaishi kuwa hai kwa sababu Kristo yeye alitutangulia na wale walioenda mbele zetu wangali wako hai. Jambo la sita, tumeona ya kwamba kufufuka kwa Yesu Kristo ni faida kubwa kwetu, ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na Biblia imeonyesha ya kwamba Yesu ni Mungu.
Na kwa hivyo aliweza kushinda kifo kwa sababu yeye ni Mungu. La mwisho, imani yetu ni ya kweli, na imani yetu nazidi kuwa kuonyesha ya kwamba tumaini tunalo katika Kristo ni la kweli, na tumaini letu liko ndani ya Kristo. Ndugu zangu na dada zangu wanaosikiza, niwajulishe ya kwamba viongozi walioanzilisha dini katika ulimwengu wangali wako kaburi, lakini Yesu mwana wa Mungu hayuko kaburini. Yeye aliweza kushinda kifo na akafufuka. Ndilo jina hili Anastasis, maana yake stand up. Yesu alitoka kwenye kaburi na akasimama. Hata sisi tutasimama na kushinda kwa sababu Kristo alishinda. Leo tutashinda hata magonjwa. Ulimwengu wa sasa tunasumbuliwa na ugonjwa wa coronavirus. Tutasimama na tutashinda kama Kristo alivyoshinda. Nchi zingine wana njaa, tutashinda kwa sababu Kristo aliweza kushinda. Kuna kwingine watu wanapatwa na shida tofauti, kwingine kuna nzige, hata hizo zitapita na zitashindwa kwa sababu Kristo aliweza shinda. Hata leo kufufuka kwa Yesu Kristo si kwa bure. Kwa hivyo ni faida kubwa, na Mungu wetu awabariki. Na tuweze kuomba pamoja kwa sababu ya faida hizi zote ambazo tumepata katika Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twashukuru ufufuo wako, ukaweza kushinda kifo, na mambo haya yametuletea faida na yamekuwa faida kubwa sana kwetu. Tumeona mambo 7 ambayo tunaweza hesabu ni faida, na faida hizi zote ulizileta na ili sisi tuweze kufaidika. Tusaidie hata sasa. Jua ya kwamba kuna ugonjwa ambao umekuwa janga katika ulimwengu wote, na kama vile uliweza kushinda kifo, hata magonjwa utaweza shinda. Nchi zingine tumepatwa na nzige, utatushindania. Nchi zingine ziko na vita, utatushindania. Hata sasa tunakutarajia kwa sababu wewe ni mshindi na utatufanya sisi tuwe washindi, na tayari sisi ni washindi katika Kristo. Haya twasema asante na twakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante wasikizaji, Mungu wetu aweze kuwabarikia sana. Tunaposherekea Pasaka, sisi ni washindi. Tusimame wima kwa sababu Kristo aliweza kushinda kifo, nasi tutashinda. Mbarikiwe na mbarikiwe sana tunaposoma neno la Bwana. Barikiwe sana.